Sawa sawa. Tuko live. Alafu nataka uconfirm pia sound. Nishaingia live. Hapo iko sawa. Sijali. Good evening, good evening, good evening Kenya. This is Mzima Wells Studios and my name is Abel Kibet. Tuko maeneo ya Sambocho. This one is Sambocho, ikiwa ni maeneo ya Mount Elgon, Elgon Ward Constituency, one of our Ground Zero's development tour. Leo tumeweza kuzuru maeneo ya Sambocho. Nafikiri mara ya mwisho tukiwa live tulikuwa wapi? Tulikuwa maeneo ya Kipieto, Kipieto kweli. Tulikuwa Kipieto, baadaye tukakuwa Chemweisus. Tukaenda wapi? Tumezunguka, nafikiri tumezunguka Mount Elgon na so far so good. Tumetembea kama hatuja kufikia hivi karibuni tutakuwa tukikufikia, tutakuwa tunawafikia, alafu tutakuwa tunaona mambo yenu inakuwa namna gani. Kama dawa kama kawa, nyuma ya kamera, shukisha chini. Nyuma ya kamera ni Bwana Derek Kipkorir ambaye tu kwa kila siku anashughulikia maneno kuona kwamba everything is okay. Hapo nyuma ya mitambo anahakikisha kwamba kila kitu inakuwa sawa. Alafu wewe hapo nyumbani pahali tu umetulia, unapata kila kitu ikiwa chonjo, ikiwa maridadi kabisa. Karibuni sana, karibuni sana ndani ya Mzima Wells Studios. Ukifika tu hapo ndani make sure kwamba you have invited a friend and you have also shared this video kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanaweza kupokea video hii, alafu mambo itakuwa inakuwa sawa. Ground Zero Development Tours ni zile tu show ambazo tunazuru maeneo yako, the place that you come from, any place mahali wewe unatoka, we make sure kwamba tunafika hapo, alafu tutakuwa tunajuzana, tunapiga story kuhusu tu hali ya kimaendeleo na shughuli mingi tu ambazo zitakuwa zikiendelea, shughuli mingi ambazo zitakuwa zikiendelea mahali hapa. Tunaangazia hali ya kimaendeleo from the ground zero to the national level. Na muda tu mchache kutoka sasa nitakuwa niki-invite wale ambao ni wale ambao ni wakazi wa maeneo haya ya Sambocho ambao tutakuwa tukipiga gumzo nao. Natakuwa tu tukijuzana mengi, watakuwa wakitueleza what is the economic activity hapa maeneo ya Sambocho, watakuwa wakitujuza wanajishughulisha na nini, kama ni ukulima ya kahawa, ukulima ya vitunguu, ukulima ya mahindi, vijana wa boda boda, tutakuwa tu wakitujuza mengi. So and to one of our greatest followers hapa, one of our greatest platforms, anaitwa Bwana Griffin Psero. Leo tumeweza kuwasili, tumefika maeneo ya Sambocho, na muda tu mchache kutoka sasa nilikuwa nimewapromise kwamba I'll be talking na wakaaji wa hapa, na naona niko na ndugu yangu hapa maybe vipi bro?
Poa sana.
Unaitwa labda ujitambulishe majina yako kamili, alafu tutakuwa nitakusaidia kushika hii.
Sawa.
Yeah.
Kwa majina naitwa Caleb Kipsang.
Caleb Kipsang
Mimi ni mkaaji wa Sambocho.
wa Sambocho.
Nimezaliwa Sambocho.
Wow. So tukiongea na wewe uko nyumbani.
Niko nyumbani.
Yes.
Tuko home.
Aha. Asante sana. Labda umeisikia kuhusu Mzima Wells Studios ama?
Mzima Studio nimesikia kutoka mwaka jana
Yes.
na nimekuwa na hoji.
Facebook Live.
Umekuwa ukitufuatilia.
Na wafuatilia Facebook Live. Na si mara ya kwanza kufika, hii ni mara ya pili kufika Sambocho.
Ah, oh. Aha.
Na tunashukuru sana.
Hata sisi tunafurahi sana, inamaanisha kwamba nyinyi ni watu wetu, watu wa Sambocho tunawapenda sana, ndio maana tumekuja mara ya pili.
Pia sisi tunashukuru sana.
Aha. Ah, that's very nice. Labda bro, labda tutaanza hivi tukingoja wengine pia najua atakuwa karibia karibia hapa, alafu tutakuwa tukipiga gumzo. Labda unafanya kazi gani hapa Sambocho?
Mimi ni mkulima,
Yes.
napanda vitunguu, napanda mahindi, alafu tena mimi ni mwana boda boda.
Yeah. Aha.
Sasa hii ni kwa self employed.
Saizi self employed. Nyinyi ni wale vijana ambao wamehakikisha kwamba mtegemei serikali, nyinyi mna make sure mambo yenu yenyewe iko sawa.
Sisi tumezoea, sisi tumebarikiwa.
Yeah. Yeah.
Tunapanda, tunavuna mahindi, tunavuna vitunguu.
Ndio.
Tumezoea hali.
Aha. Labda niulize hivi, leo tunataka kuangazia hali ya maendeleo in Mount Elgon na tunaelewa kwamba hapa maeneo ya Sambocho iko Elgon constituency. So starting from the ward level tukuje, nafikiri unamtambua your MCA na unatambua your MP to the national levels. Labda hali ya maendeleo unaweza sema imekuwa namna gani hapa Elgon ward na Sambocho?
Kwa wale
Yeah.
maendeleo tuliona tulipewa lami.
Yeah.
Hapo tumepewa factory.
Yes.
Maendeleo tunataka peke yake ni maji.
Yeah.
Maji tuko na ukaba ya maji, maji inakuja ikipotea, lakini tumeshukuru MCA Ngomar.
Yes.
Tunaona amekuja na maendeleo ya World Bank, tumepewa 5 million.
Mm-hmm.
Hiyo 5 million maji inatoka kutoka ufuko forest mpaka huku chini Kiptoitik kutoka Sambocho.
Yes. Uh-huh. Yes. Yeah. Yes.
Lakini tunaomba mjumbe wetu, naomba kuna mabarabara anaweza tusaidia kama ya kulima, kama hata kama ni MCA lakini atulimia huku juu, panda mpaka forest alafu kuteremka.
Ndio. Yes. Uh-huh. Labda hizo pande za bara nafikiri next time tukikuja tutajaribu, ni ile leo tumesema tu tufike hapa, but next time tutajaribu kufika huko ndani ndani, ndio tukiambia watu hali za barabara. Juzi tulikuwa maeneo ya Kipieto na tukaona barabara ni mbaya sana, haswa wale wanatumia vijana wa bodaboda. Kama wewe mwenyewe umesema unafanya hii kazi ya bodaboda, tuliona barabara ilikuwa mbaya sana hadi ikafikia mahali ambapo wakaaji wakasema labda tupande ndizi ndio serikali iweze labda viongozi wakuja, sijui hali ya barabara maybe zile mazao zenu kutoka shambani mpaka hapa, hali ya barabara iko vipi?
Boda boda. Kwa saa hii hali ya barabara ni mbaya kwa sababu hata mvua ikinyesha tunatumia mapunda transport.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Watoto kwenda shule pikipiki haipandi juu.
Yeah.
Na unajua sasa watoto wengi wako juu, watoto huko chini.
Yeah. Yeah.
Sasa inabidi watoto wanateremshwa mpaka kwa lami ndio washike pikipiki waende shule.
Yes. Waende shuleni. So kumaanisha kwamba bado mambo.
Bado hakuna maendeleo barabara. MCA Ngoma na MP kama unatusikia, tunaomba tengelezee barabara.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Labda hapa Sambocho ni kitu kipi sana ndio kama wakaaji mngependa kama vijana ishughulikiwe?
Sisi kama wakaaji vijana tungependa sana tulimiwe barabara, tupewe maji, alafu pia tutafutie hata kazi ya vijana mtaani.
Hiyo barabara. Yes. Yeah. Kuna yeye kazi mtaani labda ikuwe introduced hapa.
Kuintroduce at least na tupate.
Yeah. Yeah.
Juu wengine unaona tumepata familia, tunaweza tegemea barabara, hakuna wateja.
Yes. Yeah. Ndio.
Asubuhi mpaka jioni unaweza kuwa umepata 50.
Yes.
Hiyo bibi amekutegemea nyumbani huko.
Ndio, ndio.
Sasa hata ungetuintroduce ile ya kazi mashinani si mbaya.
Yeah, ile kazi mtaani. Na tunafikiri hiyo itakuwa malilio ambayo itakuwa inasikizwa. Labda kama uko na jambo ambayo maybe una feel ni lazima useme tukiendelea na haya mazungumzo.
Jambo yenye mimi ningefeel kusema tumewapongeza.
Yeah.
At least kama mungekuwa hii Sambocho hatungejulikana, mashirika ingejulikana kama tuko na shida mahali.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Wow. Asante sana bro, tunashukuru. Tunazidi tu kuzungumza. Watu wengine ambao pia watataka tu kuzungumza tunawakaribisha. Bado niko maeneo ya Sambocho. Karibia hapa bro, labda ukaribia hapa hata wewe. Ni vizuri tu ufike hapa tuweze. Niko maeneo ya Sambocho, naongea na wakaaji wa hapa tuweze tu kujua hali namna gani. Sambocho iko Elgon Ward, it is in Elgon Ward, na hapa bado ni maeneo ya Mount Elgon. So kwa wale tu ambao ni wakaaji Watazamaji wetu wa Mzima Wells Studios, karibuni sana. Thank you very much for always tuning in. This one is Sambocho, na bado tu nitakuwa nikizungumza na wakaaji. Nimeweza kuzungumza na my brother hapa, ameweza kujitambulisha, ameweza tu kutujuza mengi kuhusu the economic activity na zile shughuli ambazo huwa wanajishughulisha nazo maeneo haya ya Sambocho. To our fans, make sure kwamba you share this particular video iweze tu kufikia watu wengi, alafu tutakuwa tuna baadaye tu tutakuwa tunafanya kweli kuhakikisha kwamba kila kitu itakuwa inakuwa sawa. My director Bwana Derek Kipkorir siku zote yuko nyuma ya kamera pale Nairobi. My director is Bwana Mzima Wells pamoja na Brian Kibet wakiwa ndani ya studio ambao wanahakikisha kwamba everything up on ground na pia the other side of studio mambo inaweza kuwa sawa. We are live on Facebook and our YouTube channel na tunawashukuru sana for always supporting this. Okay, we are still in Sambocho. Karibia hapa bro, tupige story. Ni maswali tu za watu tu wakaribia hapo, ambia hata kina mama wakuja hapo ongee. Vipi bro?
Kwa mzima.
Angalia kamera, angalia kamera alafu mambo labda ajitambulishe kwa majina kamili alafu Bwana James.
Naitwa James Brandon. Yes.
James?
Brandon.
James Branton, mkaaji wa maeneo ya Sambocho.
Yes. Hapana. Mkaaji wa Cheptais.
Cheptais, lakini umekuja hapa Sambocho kikazi.
Nakuja huku kikazi tu. Yeah.
Labda unajishughulisha na kazi ipi?
Biashara tu ndogo ndogo.
Wewe ni mwanabiashara. Ukicompare Cheptais na hapa Sambocho in terms of biashara, mambo iko namna gani hapa Sambocho?
Hapa kiazi iko chini kwa sababu ya matatizo moja mbili.
Yeah. Yes.
Yeah.
In term, tuseme tu population. You know Cheptais is a county headquarters. Lakini kitambo uamue kutoka Cheptais na kuja hapa, inamaanisha biashara yenye unafanya kidogo hapa haikuwa imeshika na mambo si mbaya. Si ndio?
Lakini sasa inabidi juu kuna commodities ambazo sisi hatuna, tunatafuta huku.
Yeah. Labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu ambaye anatutazama na wengine ni wakaaji wa Mount Elgon, labda ni biashara gani unafanya ndio maybe wengine wanaweza taka kukuchangia wajue uko pande gani watakuwa na
Kazi ya vitunguu.
Wewe ni mkulima?
Hapana, nanunua vitunguu.
Au wewe ni unanunua vitunguu? Oh, ndio maana uko maeneo. So biashara ya vitunguu iko namna gani saa hizi?
Biashara ya vitunguu iko na changamoto haswa upande wa bei.
Ndio.
Bei imeharibika kutoka 150 hadi saa hizi ni 20.
Yeah.
Sasa unaona unaweza nunua kama kwa 30, unafika soko unauza na 20.
Ndio.
Hiyo ndio challenge kubwa sana, market hakuna.
And in terms of, unajua sasa wewe kama mwanabiashara wa vitunguu, barabara zinawa affect aje in terms of bei ya vitunguu?
Barabara hazipitiki. Saa utang'oa kitunguu alafu itaishi kwa shamba juu ya barabara kupita.
Yeah.
Sasa itakuwa inaleta challenge, inaweka pesa na inabidi upeleke soko utoe hiyo pesa. Ndio.
Juzi tulikuwa tunaongea na wakaaji wa Kipyeto. Kwa bahati mzuri tulipatana na mkulima mmoja ambaye anapanda vitunguu. Katuambia bei ilikuwa mbaya sana, shamba karibu, katuambia 30,000 na tukashangaa, kumbe ni ukweli.
Ni ukweli.
Ndio.
Ni ukweli kwa sababu ya transportation iko ngumu sana.
Yes. Labda we ni kijana, unaweza advise aje kijana mwenye maybe anataka kuingia kwa biashara, maybe ukulima in terms of ukulima wa vitunguu, maybe jamaa tu ndiye amejipanga na anataka kuanza biashara.
Mi namuadvise biashara si mbaya, lakini lazima tu asome vitu fulani na akuwe mtu wa labda unakuwa mtu wa saving sana sana, kwa sababu juu ya biashara hii unaenda leo inakuwa challengeable, unaweza enda leo unapata faida, kesho unapata loss.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa inabidi unakuwa keen.
Yeah.
Kama ni pia kama ni kwa shamba inabidi unajua tu bado tu kuna challenges na kuna pia profit ndani.
Profits of it.
Yeah.
Sasa kama unafanya inabidi tu unajituma kabisa.
Yeah. Wow, that's very interesting. Labda tumekuwa na hali ya mshike mshike maandamano nchini Kenya, tukaona rais ma-Gen Z wameleta serikali mbio sana. Labda msimamo wenu kama vijana hapa Mount Elgon na Sambocho to be specific, mna support hali ya rais kuwarejesha wale wengine ambao walikuwa ni mawaziri pale awali, ama mlitaka tu wote venye walikuwa wameenda nyumbani? Because you have seen the likes of kina Murkomen wamerudi, Kindiki wameweza kurudi na wengi tu wameweza kurudi rudi. Labda mnachukuliaje hali hiyo baada ya Bwana William Ruto ambaye ni rais wa Kenya kufanya hivyo?
Si vibaya sana kurudisha, labda kama mtu kama Kipchumba Murkomen.
Yeah.
Kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya tu kazi vizuri.
Yeah.
Lakini pia tungeomba rais pia awaajiri pia ma Gen Z, hata awapee mapost fulani fulani.
Yes.
Asituache pia nyuma.
Yeah.
Ndio labda pia wanaona maslahi zetu huko mbele.
Yeah. Wow, hiyo ni vizuri sana, hiyo ni vizuri. Labda kama kuna kitu ambayo maybe ungependa kusalimia mtu ama kuna kitu ambayo we feel like tumeacha nje, unaweza sema.
Sidhani, ingawa tu mi nahimiza tu rais afanye hiyo tu, atuajiri pia ma Gen Z, tuko wengi na tumesoma, hakuna kazi.
Yeah. Labda hapa Bungoma County utendakazi wa Bwana Lusaka uko namna gani?
Utendakazi wa Bwana Lusaka.
Ndio.
Utendakazi ya Lusaka ijekuwa mbaya,
Yeah.
lakini ni ile hali tu, akitutengenezea tu manjia hizi yenye tunaona hizi mabarabara hizi, atakuwa tu sawa, tuone ubaya sana.
Yeah.
Yeah.
Wow, nashukuru sana, nashukuru kuzungumza na wewe. Labda bro, karibia hapo tukuwe na mazungumzo, usiogope, ni maswali za bado niko maeneo ya Sambocho. This one is Sambocho. Na wengi sana mnatambua hii mtaa because of one of our greatest platform anaitwa mwalimu wa hisabati Bwana Griffin Psero. Sijui kama bado yuko staff room pale maeneo ya Chemoge, but natumai tu hali iko sawa. Bado niko maeneo ya Sambocho na bado tu ninazungumza na wakaaji wa maeneo haya, tukijuzana juzana tu mengi kuhusu maeneo haya ya Sambocho. Bado ninazungumza na wakaaji wakizidi tu kutujuza mengi mengi kuhusu mtaa. This one is still Mount Elgon kwa wale ambao hawajatambua bado hii ni maeneo ya Mount Elgon, and we make sure kwamba everything at Mzima Wells Studios we make sure kwamba kila kitu ambacho kinaendelea Mlima Elgon unaweza kupata, and we're also changing the narrative because at Mzima Wells Studios is where you'll get the best interviews, the best Ground Zero shows, na pia hapa tu ndio tunasema ukweli. So kama tu wewe ndio mtazamaji wetu umefika hapo jet follow, make sure kwamba you follow this channel so that anytime we update content utakuwa unaipata. And nilikuwa nasemaje, bado niko maeneo ya Sambocho na yeah, tag someone and tell a friend to tell a friend, especially those from Mount Elgon and specifically Sambocho. Mwambie kwamba leo, siku ya leo, Mzima Wells has made an impromptu visit to this particular place. Tuone hali namna gani. Najua initially we had a show here, tulikuwa na show hapa, nafikiri ni kama almost like 3 months imeweza kupita, tulikuwa na show hapa na Bwana Mzima Wells ambaye kwa sasa yuko Nairobi akiwa studio na kuhakikisha kwamba kila kitu inakuwa sawa. Labda nizungumze na ninyi, bado nazungumza na wakaaji wa hapa wakizidi tu kutujuza hali ya kimaendeleo iko namna gani hapa Sambocho. Remember kwamba Sambocho is in Bungoma County, Mount Elgon constituency, na pia Elgon Ward, na pia Elgon Ward. Nafikiri nitakuwa nazidi tu bado nazidi kuzungumza na wakaaji wale tu ambao wanafika maeneo haya, alafu tu tunajuzana mengi, wanaongea hapa, wanatupatia mawazo yao, alafu we make sure kwamba everything is okay. Labda nizungumze, wewe ni mkaaji wa hapa Sambocho, Maswali za kawaida, si swali ngumu. Sawa sawa. Sawa sawa, labda my director nione mafans wanasemaje the other side of studio. Sijui hali namna gani hapa kidogo, kidogo watu wametulia tulia, watu wametulia tulia, but it's okay, it's okay, it's okay. Tunahakikisha kwamba just kwamba everything is okay. Thank you very much, thank you very much my director. Surveyor Bram anasemaje? Tuned in live from E-Town, good job bwana director. Anasema anafuatilia mazungumzo haya akiwa Eldoret. Wale ambao mtambui Surveyor Bram, Surveyor Bram is one of our greatest followers hapa, na pia ni mkaaji wa pale, alikuwa our director the last time tulikuwa na show pale Eldoret. He was one of our director. Eugene Kip anasema tune in from Kisii Town, anafuatilia mazungumzo akiwa maeneo ya Kisii. Bwana Eugene Kip, do you know Sambocho? Kama unatambua Sambocho, tuambie hapo kwenye comment section, alafu tutakuwa tunaona mambo inakuwa namna gani. Wisdom Commander anasema yuko ndani clean, asante sana. Ndiwa Academician anasema Sambocho, anasema Sambocho akiwa maeneo ya Chepkube. Thank you very much Ndiwa Academician for tuning into Mzima Wells Studios. Tuko maeneo ya Sambocho. Tuma salamu zako. Sijui kama uko na mtu unajua Sambocho, tuma salamu zako, alafu sisi hapa tutakuwa tunafikisha tukiwa Ground Zero. CK Kim, Bwana CK Kim anasemaje? Eldoret is tuned in, kazi safi Mzima Wells. Wanasema kwamba watu wa Eldoret wako ndani na wanasema wako locked in to this Ground Zero show, tukiwa tuned in from Sambocho, tukiwa tuned in from Sambocho. Ronald Kiplangat Morogo anasema Ground Zero, what a powerful topic. Anasema anafurahia the topic, na bado tu nitakuwa nikikaribisha wakaaji wa maeneo haya tuzidi tu kupiga gumzo na watakuwa wakitujuza tu mengi zaidi kuhusu maeneo haya. Ronald Kiplagat Morogo anasema microphone iko sawa bro, asante sana, thank you very much, thank you very much. Peter King Waithaka anasema mtaa wangu wa zamani, big up Sambocho at large, salimia watu wote. Anasema kwamba hii ilikuwa mtaa yake. Bwana Waithaka anasema alikuwa maeneo haya na anafurahia sana, asante sana. Masi Masai akiwa Nairobi anasema anafuatilia mazungumzo nikiwa Nairobi, salamu zangu zifikie wakaji wote wa Sambocho. Natumai wakaji wa Sambocho wanazidi tu kupokea salamu zenu. Praise Chemtai Ndiema Chesutek anasema nyumbani kwetu, nyumbani kwenu, sawa sawa. Anasema ingia hapo kwa pool uvurute watu. Praise Ndiema Chesutek anasema ingia hapo kwa pool uvurute watu. Watakuwa, they will be joining me in a few. Praise Ndiema Chesutek anasema kwamba ingia hapo kwa pool uvurute watu in a few. Nafikiri watakuwa wakifika hapo kuhakikisha kila kitu inakuwa sawa. Shaz Sharon anasema mamen, asante sana Shaz Sharon for tuning in to this particular broadcast. Asante sana, thank you very much Shaz Sharon. Praise Chemtai Ndiama anasema tu ingia hapo kwa pool uvurute watu, na nafikiri watakuwa wakijongea jongea na kumake sure kwamba everything iko sawa. Tune in live from Kilifi. Bwana Lewis Cheret anasema he is tuned in live from Kilifi. Asante sana, thank you very much. Thank you very much Lewis Cheret. Salimia Dennis Mumar ameingia hapo kwa pool. Dennis Mumar ako wapi? Hebu ita mtu anaitwa Dennis Mumar hapo. Mbona wewe hutaki? Mbona wewe hutaki? Unaogopa nini mzee? Dennis Mumar ni nani? Dennis ako wapi? Naambiwa salamu zake na Kolo hapo nyuma. Kolo ni nani?
Mafans bwana, mafans wanaogota na nyinyi hamtaki. Karibia hapa bro, tupige story. Ni maswali za kawaida tu. Naona tu kuna mafans wengi hapo wanafuatilia mazungumzo. Sawa sawa, vipi bro?
Niko poa.
Labda jitambulishe kwa majina yako kamili alafu.
Kwa majina naitwa John Kimaiche Brot.
Aha.
Niko hapa Sambocho.
Yes, mkazi wa hapa Sambocho.
Ya, mimi ndio mkazi wa hapa Sambocho.
Labda unajishughulisha na hustle gani hapa Sambocho?
So lenye nashughulisha tu hapa ni shughuli ya kwa shamba peke yake. Ya.
Tumeweza kuona, labda niulize hili swali, tumeweza kuona maandamano nchini Kenya, Gen Z wakasema hey, tunataka Ruto must go, ikakuwa noma sana, ikakuja mpaka wakasema mawaziri wote ikakuwa kwamba wamevutwa. Baadaye tumeona wengine ambao walikuwa wamevutwa wamerejeshwa kwenye hiyo cabinet. Wewe kama mkaaji kijana hustler, Gen Z wa hapa Sambocho, mnaonaje hiyo uamuzi wa bwana rais kuhakikisha kwamba wale wengine ambao awali walikuwa wametolewa wanaweza kurudi?
Venye rais aliwafuta hao wa kwanza, ndio akarejesha wa pili, ndio alifanya kazi mzuri, kwa sababu wengine walikuwa na uchochezi.
Ndio. Yes. Yeah.
Wakati walikuwa wanachochea, rais akagundua.
Yeah.
Alipofanya hiyo marekebisho, naona mambo yatarudi sambamba.
Yeah.
Na sisi tunasema rais atakaporudisha mambo hiyo sambamba, maybe 2027 hivi kazi itakuwa mzuri.
Yeah. Yeah.
Alafu rais aangalie vijana wenye wamemaliza kama shule, aanze kuwashughulikia jinsi wanaweza pata kazi ili wajiendeleshe kimaisha.
Ndio. Ili watapata kazi. Ndio. Umesikia ule mpango wa labda kuajiri vijana, mpango wa kazi mtaani. Labda kazi mtaani imefika hapa Sambocho ama ndio mnaomba iweze kufika?
Tunaomba ifike, maana hata sijaiona hiyo kazi na sijaijua inakaa aje.
Ndio. Yes.
Yeah.
Labda tuzungumzie hali ya kimaendeleo hapa Mount Elgon na Elgon to be specific. Nyinyi kama vijana wa Sambocho, ni nini kabisa mngependa labda kufanyiwa na wale ambao ni viongozi wetu, tukianzia na bwana MCA? Niliweza kuwa maeneo ya Kipieto juzi na tukaona barabara ilikuwa mbaya sana, hali ya barabara ilikuwa mbaya sana. Labda hapa Sambocho hali namna gani?
Pia hapa Sambocho barabara aswa ile rough road.
Yes.
Rough road ni mbaya, inafaa mheshimiwa kama MCA arekebishe hiyo barabara ili mambo itakuwa mazuri.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Ndio.
Aha, asante sana bro, nashukuru. La, ama unataka kusalimia mtu hapo, make sure kwamba kila kitu inakuwa sawa.
Ndaambia tu
Unajua mdema anaitwa Praise Ndiama Chesutek.
ndio sana.
Anatuma salamu sana hapo.
Pia mimi namtumia salamu, namwambia mahali alipo apokee salamu zangu.
Na kuna mwingine anaitwa Shaz Sharon anasema good job Mr. Director, salamu zangu zifikie mafans wote wa Sambocho.
Wako poa sana jinsi wametuma.
Yeah.
Asanteni.
Asante, labda waambie vijana wengine tu wakaribia hapa tuweze si mnaona ni maswali za kawaida, waambie si walifikiria ni maswali ngumu.
Ndio.
Waambie ni maswali za kawaida, wakaribia hapa tuzungumze hali ya maendeleo hapa Sambocho.
Salama.
Sawa sawa, asante sana bro. Sawa sawa, bado tuko maeneo ya Sambocho. Tunazungumza tu na wakaaji, wanazidi tu kutujuza hali namna gani maeneo ya Sambocho, tukiangazia pia hali ya maendeleo hapa Sambocho na pia tu mambo mengi zaidi, alafu mambo itakuwa inakuwa sawa. This one is one of our ground zeros. Tukisema ground zero tunamaanisha nini? Tunakuja mpaka to your bedroom place. Kama leo unaona tuko hapa tumefika bedroom ya kina Praise Ndiama Chesutek. Sijui yuko Kimilili ama yuko wapi, but hivi leo tumeweza kufika nyumbani, na wewe tu ambaye bado ni mtazamaji wetu wa Mzima Wells Studios, make sure kwamba unatuambia unafuatilia ukiwa wapi, na pia next time unataka tukuje tufike wapi, tukuje wapi, na sisi kama Mzima Wells Studios tutakuwa tuna make sure kwamba tunafika hapo, alafu tuna make sure kwamba mambo inakuwa sawa, tunaangazia maeneo yote ya mtaa zenu, alafu tu kila kitu itakuwa inakuwa sawa. Vipi bro, si ukaribia hapa kidogo tupige story. Ni maswali za kawaida tu, hata huyu jamaa si umeona ni maswali za kawaida. Sawa, unaweza karibia, chance iko kwa kila mtu, tunaweza piga tu story. Karibia, karibia bro. Kujeni, hata unaweza kuja patia bro hapa Kuja mpatie physical support hivyo. Ukisimama hapo nyuma na mambo inakuwa sawa. Vipi bro?
Poa poa sana.
Labda unaitwa nani?
Mi naitwa Sami Kiprotich Naibei.
Sami Kiprotich Naibei. Unapiga shughuli gani hapa Sambocho?
Shughuli nafanya hapa ni ukulima tu na kibarua kidogo.
Ukulima, wewe unafanya shughuli ya ukulima. Labda hali ya ukulima hapa vijana iko namna gani hali ya ukulima? Wewe kama kijana unasemaje kuhusu hali ya ukulima?
Hali ya ukulima sio mbaya, ni kujituma tu kama vijana.
Yes. So wewe unasema vijana wajitume. Uliaisikia hii kitu kuhusu maandamano ya Gen Z?
Nimesikia hiyo.
Umesikia? So hii maandamano ya Gen Z pale Nairobi ilisababisha hadi hao ambao ni CS, Cabinet Secretaries, wakaweza kuvutwa na kupelekwa nyumbani, na baadaye rais tena amefanya uteuzi mpya, amechagua wale ambao walikuwa opposition na wale ambao bado walikuwa na vijana wa Gen Z walikuwa wamesema waende. Wewe una support ama unasemaje uamuzi wa bwana rais?
Kama ingekuwa ni mimi ni rais, hao jamaa wale mawaziri walikuwa wamefutwa, wangeenda hivyo tu nyumbani, alafu hao majenzi wenye wamesoma warudi kwa kazi.
Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes.
Kama naweza sema hivi, kama kuna hao maaskari kuna wenye wamezeeka kwa kazi, kama ingekuwa ni mimi ningeondoa wale wamezeeka majenzi wapate kazi, Kenya iendelee vizuri.
Yes. Kenya iende vizuri.
Yeah.
So wewe una support, ulikuwa una support maandamano ya Gen Z ya kubadilisha nchi.
Yeah, nilikuwa na support hiyo. Yeah.
Labda utendakazi wa viongozi hapa Sambocho, Elgon Wadu, unasemaje, uko namna gani? Umefeel uongozi wa MCA wako?
MCA anang'ang'ana, lakini tungemwomba tu arekebishe barabara, alafu akuja hapa kwa maji.
Yes.
Maji inakosekananga, sijui mapaipe angetununulia tu.
Yes.
Yeah.
So maji ni tatizo ambayo iko hapa maeneo ya Sambocho.
Yeah.
Salimia wawili watatu bro.
Ningependa kusalamia Caleb akiwa Nairobi na Belinda akiwa hapa Kimilili.
Hapa Kimilili.
Yeah.
Asante sana bro kwa kuzungumza naye.
Asante.
Sawa sawa. Karibia hapa bro pia tu. Tupige tu story. Si unaona ni maswali za kawaida. Naona ni we ni kijana kama mimi, kijana wa nguvu.
Ya,
Labda jitambulishe na majina yako bro. Yeah.
mimi naitwa Hosea Juma Barasa, ni mkazi wa Kipsoen pale ng'ambo.
Aha. Yes. Aha.
Hapa huwa wanakuja kuifanya tu kazi biashara.
Biashara. Labda unapiga hustle gani bro?
Mimi azoli yangu ni kuja hapa kutafuta kazi kidogo kidogo. Huwa hawa wakubwa kubwa wanaishi mahali hapa hivi, so that tunakuja tupate ile
Kidogo kidogo. Nyinyi ni mahustler, nyinyi ndio the true hustlers.
ndio the hustlers.
Mahustler wa kila siku.
Yeah.
Hiyo iko sawa bro. Labda nianze hivi. Tumeweza kuwa na maandamano ya Gen Z. Unatambua Gen Z?
Naitambua hiyo Gen Z vizuri sana, hata pale Nairobi pale ambapo maandamano ilifanyika, niliona haikufanyika vyema sana juu hao viongozi wetu tuna wakati ambapo tunawachagua wajamaa huwa wanaenda wakipotea sana kwa muda, alafu wanangojelea ile wakati ya kukaribia kura.
Aha. Aha. Yes, yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah, karibu inafika. Yes.
Kama tuseme sasa kwa mfano kama 2027 hao viongozi wetu wajaweza kutekeleza haya majukumu ambayo walipea 2022.
Yes. Yeah.
Sasa wanatarajia 2026 ifike, alafu wakuje waitengeneze, watupe ile mane za macho macho hizo ya
Yeah. Za macho, wanakuja kutoa za macho. Yeah. Labda wewe kama kijana unaweza advise aje vijana juu tumezungumza na vijana wengi Mount Elgon na wanasema wanasiasa wanatumia mbinu hiyo kuwalaghai, wanawaambia kwamba tutawatafutia kazi nini, na wanatoa hizo shilingi 100 moja. Umesema ikikaribia towards election ndio wanafanya hivyo. Sisi kama vijana na wewe kama kijana, labda tutafanya aje ndio tu avoid vitu kama hiyo, alafu tukuwe na viongozi wazuri?
sisi kama vijana huwa tu kama ni, tumesoma, lakini sasa kupata kazi naona imekuwa vigumu juu hao viongozi wetu wanapoenda kwa kuchukua hizo viti wanatuambia tutaenda huko kaunti na tuwatengenezee hiyo feedback zenu, alafu mtapata hiyo uajiri kidogo kidogo.
Yeah. Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini wanapoenda huko Mambo wanaenda kuinyamazia chini ya maji.
Wanaenda kunyamaza chini ya
So that ningependa kuomba wanakapoenda huko mbele watutengenezee nasi vijana, manake wengi wetu wamepotea, wameishia upande wa mihadarati na hatujatimiza nyota yetu.
Yeah. Yeah. Vijana. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Labda unatarajia labda itafika wakati ambapo vijana pia watapata viongozi wao, haswa baada ya vijana wa Gen Z kuandamana hivyo na kupelekea rais pia kufanya hizo mabadiliko kadha wa kadha. Labda hapa Mount Elgon na Elgon Wada to be specific, unategemea labda ile nafasi kama tutawahi kuja kweli kupata kiongozi ambaye ni kijana, labda kutoka from the MCA level ama mbunge ambaye ni kijana, unatarajia hiyo ikifanyika?
Kama mimi huyu viongozi wetu kama Mr. Kapondi Fred Chesebe amepigania vijana muda mrefu, na tunamwomba nasi atuweke mahali patakatifu so that wakati tunazidi kuwa tunatengeneza background yetu ikuwe sawa sawa.
Yeah. Yeah. Saizi unasema vijana wajatosha.
Vijana saizi wametosha, lakini wako na hizo mastakabadhi, lakini ila tu job kupatikana imekuwa ngumu.
Au tarajii tutakuwa na MCA ambaye ni kijana 2027?
2027 tuko na vijana hapa, nataka tuweke 2027.
Yeah. Yes.
Wako tayari.
Yeah.
Yeah.
Na unatarajia wanaweza shinda ama kidogo
Hapo kidogo naona hawa wazee ni kama umri umeenda, so that tunataka hao vijana washikilie mahali.
ndio washikilie sasa? Wewe kama kijana unafikiri sasa ni wakati mwafaka itimiapo 2027 vijana pia waweze kupatiwa chance na waweze kuwa viongozi?
Inapofika hiyo wakati ya 2027 hiyo election, na tunatarajia vijana wakiwa kipao mbele, nasi watutetee tulie nyuma.
Yeah. Kabisa.
Manake hawa viongozi ambao tumewachagua kwa hii muda yote wamekuwa wakienda na kunyamazia mbele.
Yeah. Ndio.
Sasa nataka vijana waingie, alafu hawa mandugu zetu watatukumbuka.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo ni vizuri sana. Labda usalimie wawili watatu, na tunashukuru sana kwa kuzungumza na, labda usalimie wawili watatu hivi.
Ningependa kusalamia huyu Wesley Kelas anatoka Nairobi, anajiita Precious.
Yeah.
Na huyu Edwin Ojena kutoka Trans Nzoia, maeneo ya Teldet.
Yes.
Yeah.
Aha, labda unawaambia namna gani?
Ningependa, najua niko live hapa mahali hapa, so that nawasalimu.
Yeah. Yeah.
Labda kabla sijasahau mmoja mbili, wacha nimsalamie huyo shemeji wangu Meshak Ogoli hapo Kamneru, najua ananifuata kwenye Mzima Wells yeah, studio.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Studios. Yeah. In fact, ambia watu wa Kamneru na Kipseon tuko njiani tunakuja.
Watu wa Kamneru na Dani, tuko njiani tunakuja, tuko hapa Sambocho tukichapa ishow.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, natarajia
Yeah, theirs is coming. Mwambie tutakuwa na segment ya watu wa Kamneru na Sambocho, alafu pia watapata chance ya kuonekana kwenye Mzima Wells Studios.
najua hawa watangazaji wetu wa Mzima Wells, najua ningependa kuwatarajia nanyi muhudhuria hapo Kipseon, mtoka hapo mwishie Kamneru hapo Kosenda, najua tutakuwa pamoja mahali pale, na tushuke Kapkatenyi na tutengeneze background.
Kabisa. Kamneru. Na tushuke hata Kapkateny. Mambo ikuwe sawa.
Yeah.
Asante sana bro.
Yeah.
Sawa sawa, maybe sawa, tunashukuru. Labda tukaribishe pia vijana wengine, ukiwapata waambie wakaribia hapa, tuweze kuwa na mazungumzo. Wanafunzi, habari zenu? Mkoaje? Wanafunzi wa shule gani? Makunga, Makunga SDA. Nyinyi ni wanafunzi wa grade gani? When you grow up you want to be? Doctor ako wapi? Where is the doctor? Nani anataka kuwa doctor? Nani anataka kuwa mtangazaji? Eh? Nani anataka kuwa mtangazaji? Ni wewe? Unataka kuwa mtangazaji? Hebu karibia hapa. Karibia hapa nikupatie microphone. Sawa, tulieni msimchekee. Yes, anataka kuwa mtangazaji. Si ndio? Acha tuone, jitambulishe. My director Bwana Derek. Sijui kama unaona huyu jamaa mdogo ananiambia kwenye video, sijui kama anaonekana vizuri. Sawa sawa. Unaitwa nani?
Kwa majina zangu zote ni Bethuel Kiplangat.
Yeah. Yes.
Mimi ni mwanafunzi wa Makunga SDA Primary School na Na tunaenda nyumbani na niko darasa la 6.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunahudhuria hapa twende nyumbani na tumeona hapa hivi kuna show na kuja tuhudhurie tukaone vile inaendelea.
Yeah. Wow. So ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini?
Na natamani kuwa mtangazaji kama nyinyi vile mnatangaza, na nikaweza nikatangaza kwa redio lolote.
Yes. Aha, umewahi jaribu kutangaza?
Hapana.
Na unaweza jaribu saa hizi kidogo kutangaza useme jina langu ni ati unaitwa nani?
Bethel Kiplangat.
Sema jina langu ni Beth, unasema this is acha tutasema kwa Kiswahili, si ndio? Si unaweza sema kwa Kiswahili? Jina langu ni Bethel Kiplangat na niko maeneo ya Sambocho. Hivi sasa niko na wanafunzi wa Makunga na tuko maeneo ya Sambocho, tunapiga show ya Mzima Wells. Hebu jaribu venye tu unaweza.
Jina langu ni Bethel Kiplangat. Tuko hapa na wanafunzi wa Makunga Primary School. Tunasoma shule la Makunga na tuko na wanafunzi wa Makunga tukiona show hapa. Na
Wow. Na nini umesahau ingine ya kuongeza? Sawa sawa, soma kwa bidii sana mpaka ukuwe mtangazaji, si ndio? Ukitaka kuwa mtangazaji unasoma sana Kiswahili na Kiingereza, sawa?
sawa.
Hizo ndio subjects zenye lazima usome vizuri, ndio ukikuja kuongea Kiswahili unaongea Kiswahili sanifu, and if you talk in English you talk good English, right?
Yes.
Unaweza ongea Kiingereza kidogo?
Hapana.
Kwa nini? Sawa sawa. Hao ni wanafunzi wa Makunga, wameweza tu kutujoin kidogo, wakasema labda wangependa tu pia kufika ndani ya Mzima Wells Studios. Nafikiri bwana huyu ameweza kuwa represent wote na kila kitu, nafikiri itakuwa kila kitu inakuwa sawa. Hii ni maeneo ya Sambocho kwa wale ambao tu ndio wanaweza kufika fika Ground Zero, na tunazidi tu kuzungumza na wakaaji, labda mkaribie, karibia hapa bro, tupige story. Sawa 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 sawa. Bado tu tuko maeneo ya Sambocho, tunazungumza na wakaji wapa tu tukiweza kujuzana hali ya kimaendeleo, current affairs, kila kitu tu ambacho kinaweza kuendelea, alafu tu tunahakikisha kwamba mambo inakuwa sawa. Pia wewe ambaye ni mtazamaji wetu, make sure kwamba you text us hapo kwenye comment section, tuambie unafuatilia show ukiwa maeneo gani, alafu mimi pamoja na my director Bwana Derek Kipkorir hapa Ground Zero Sambocho, tutakuwa tunakutambua, alafu mambo itakuwa inakuwa sawa. Thank you very much my director pia akiwa upande wa pili wa studio, Bwana Mzima Wells ananiambia kwamba wanatupata kwa njia ambayo iko sawa, pamoja na Brian Kibet wakiwa maeneo ya Utawala Nairobi, wananiambia kwamba show iko sawa, wananiambia kwamba show iko sawa and we really appreciate. Nafikiri bado tu ninazungumza na wakaaji na msiogope, mnaweza tu karibia, maswali ni za kawaida kina mama. Pia mnaweza kuja sema hizo shida mama, kuja niambie kwa nini unaogopa. Mi tu nimekuja kuripoti mama, ndio labda usaidiwe. Eh? Sasa si unakuja kusema alafu sawa sawa sawa. Aha, ni sawa tu, hiyo inaeleweka. Ni sawa, you know sometimes watu hapo wanasema bwana director, wewe ni kama mambo yako iko sawa na unakuja kutuuliza sisi, but it's okay sometimes, that always happens. Tuko maeneo ya Ground Zero, na nafikiri hapa tu nimezungumza na vijana na pia wale tu ambao watakuwa wakinijoin hapa pia, it's a free space, tunawakaribisha tu wote, tuzidi kuwa na mazungumzo, tuzidi kufanya mazungumzo na wale tu ambao ni wakaaji wa hapa. Mnasemaje wanafunzi? Sawa sawa. Okay. Wapi yule kijana mtangazaji? Chemi Morina anasemaje? Aha, acha tu.
Mheshimiwa Bwana Kesis Robin Korir anasema following you live from Sotik, heading to Kilgoris. Mzima Wells, keep going. You are doing great job on the ground. May God open your territories. God bless Mount Elgon. Thank you very much, Mheshimiwa Robin Kesis Robin, for always tuning in and always supporting this Ground Zero show. Tunakumbuka kwamba awali tukiwa na one of the Ground Zero show maeneo ya Kapsokwony, pale Plot 10, there is a student ambayo bwana Mheshimiwa Robin Kesis Korir, tukiwa na show pale Kapsokwony, had promised to buy uniform na vitabu, na kwa kweli hiyo promise aliweza kutimiza, alinunua uniform na kuhakikisha kwamba kila kitu itakuwa na sawa. Kama Mzima World Studios tutakuwa tukiwapatia zile picha za yule mtoto ambaye Mheshimiwa Robin aliweza kumnunulia uniform tukiwa na one of the Ground Zeros show hapa ndani ya Mzima Wells. Na to that ningependa sana kumshukuru Bwana Kesis Robin for always supporting this show. Asante sana. Jontes alikuwa anapita and then kidogo kidogo anajipata kwa microphone. Happy to see him, salimia yeye. Nafikiri ameweza tu kupokea hizo salamu zako. Praise Ndiema Chelsea. Wanjala Wanyama anasema following you live from Malindi. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Chemi Morin anasema bas I like the boy. Yule kijana ambaye ni mtangazaji, kuna fan mmoja amekufurahia hapa sana, anasema anakutakia kila laheri kwenye ndoto zako za kukua. Wapi? Nani anataka kuwa daktari? Kuja hapa, karibia hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa San Brother Kemboi. Mimi natoka shule ya Makunga. Tumekuwa tukitoka shuleni tumekuwa tukitoka shuleni tukija nyumbani tukaamua tukuja tuone hii show.
Angalia pale ukizungumza. Yes. Wewe unataka kuwa nini ukiwa mkubwa?
Mimi nilitamani niwe daktari nikiwa mkubwa.
Si ulitamani, unatamani. Si ndio?
Ninatamani kuwa daktari nikiwa mkubwa.
Unatamani kuwa daktari, si ndio?
Ndivyo.
Eh?
Ndivyo.
Saa hizi uko grade gani?
Niko grade ya 6.
Uko grade ya 6. Bado endelea kutia bidii. Unajua ni subjects gani ndio yafaa uweke bidii ndio kuwe daktari?
Science.
Science, ndio?
Ndivyo.
Weka bidii sana kwenye science, sawa?
Ndivyo.
Na kama Mzima Wells tunakutakia kila la heri kwenye masomo yako.
Ndivyo.
Sawa sawa, tumesema unaitwa nani?
San Brother Kemboi.
Hebu salimia mwalimu wako hapo. Salimia mwalimu, tuma salamu kwa mwalimu.
Mimi ningependa kumsalamia mwalimu wangu wa darasa ambaye anaitwa Mwalimu Silas Cheptikit.
Aha, asante sana. Asante sana daktari. Nani mwingine anataka kusalimia mtu? Eh? Nani mwingine anataka ku eh? Mko sawa? Nani huyo anasema tumemfungia nje? Eh? Nani huyo anasema mambo yake? Sawa sawa, this one is Sambocho. Labda bro unaweza karibia hapa tuzungumze na wewe. Eh? Ah, sawa sawa. Ah, sawa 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 sawa. This one is Sambocho. This one is Sambocho. Kidogo tu ni mafans wadogo hawa. Ni mafans wadogo, wana make sure kwamba everything inakuwa sawa. Thank you very much to our fans wa Mzima World Studios. Thank you very much for always following this conversation na kuhakikisha kwamba everything is okay. Nafikiri kufikia sasa tunasemaje? Kufikia sasa tunasemaje? Tunasema asanteni sana kwa wote ambao waliweza kutune in to this Ground Zero show ya Sambocho. Asanteni sana for always keeping it at Mzima World Studios. Anytime you see this particular live update, huwa mna make sure kwamba mnaingia ndani na kuhakikisha kwamba kila kitu inakuwa sawa. Hapo kwenye comment section ama kwenye DM, mtuambie, mtueleze kwamba mnataka tuweze kufika wapi, tupige show ya Ground Zero, tuangazie hali ya maendeleo kwenye mtaa yako, alafu mambo itakuwa inakuwa sawa. Thank you very much my director Derek Kipkorir hapa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba this one is okay until unasema nini? Okay, until next time, peace.